Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Leo nataka nikueleze kwa habari ya kusudi la Mungu. Je, Mungu amekuita kufanya biashara, kukaa katika ndoa, kusoma, kulima? Je, Mungu amekuita kufanya nini? Wakati unaamka asubuhi na kuitamkia siku yako njema baraka, tambua ya kwamba kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikujua. Tangu ukiwa tumboni kwa mama yako, Mungu alikutakasa na amekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Nabii ni mtangazaji, ni mpiga mbiu, ni mtu ambaye amepewa neema na Mungu ya kuweza kuona kesho, jana na kesho, na kesho kutwa. Unaona nini mwana wa Mungu? Leo nataka niseme na wewe, unapoamka kwenda kwenye shughuli ya mikono, unapotamkia asubuhi yako, ujue kwamba una kusudi na kusudi lile utalitimiza tu. Yeremia 1 na ule mstari wa 4 anasema, neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Bwana akaunyosha mkono wake akagusa kinywa changu, akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Unapoamka kwenda kwenye biashara, jua Mungu ameweka maneno yake kinywani mwako ya kuongea na wateja. Unapoamka kwenda kwenye siasa, omba Mungu aweke maneno yake ya namna ya kuongea, upate hekima. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo niko hapa kusema na wewe ambaye unakuwa na visingizio, unajiona ni mtoto, unajiona ni maskini, unajiona unaumwa, unajiona hauwezi. Unapotamkia asubuhi yako neno, jiambie ya kwamba unaweza, jiambie ya kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu akatawale. Uko ili utawale, uko ili umtumikie Mungu, uko ili ufurahie maisha haya. Unalo kusudi na lile kusudi utalitimiza kwa imani. Usijiulize nitakulaje, nitalipaje kodi, nina madeni, nina magonjwa, nitaishije? Kila mtu aliyemwamini Yesu hakutayarika. Mungu amekuweka leo kwenda katika ufalme wa giza kuondoa mitazamo hasi, uweze kuweka mtazamo chanya wa mafanikio, wa kuinuliwa, wa kuona Mungu aliyekushindia jana ambaye anaweza kukushindia hata leo. Yeremia aliitwa na Mungu, lakini alikuwa na visingizio. Anaona kwamba yeye ni mdogo, anaona kwamba hajui kuongea, anaona kwamba hawezi. Unaona nini? Unaona kizuizi gani? Nataka nikwambie, Mungu amekuweka kwa kusudi maalum. Mkumbuke tu Mungu wakati unaishi. Biblia inasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka ujaposema mimi sina furaha katika hayo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu. Mungu anataka umkumbuke. Mungu anataka unapoamka asubuhi, unapoenda kwenye kuitamkia asubuhi yako neno, uone ya kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na umeletwa utawale, na Mungu amekuweka ung'oe tabia mbaya, ung'oe huzuni, ung'oe maumivu, ung'oe kilio, umuone Mungu ambaye ameshinda, umuone Mungu ambaye anaweza. Pokea hiyo neema asubuhi ya leo. Amenituma mahali hapa nikutamkie ya kwamba inawezekana. Usiseme mimi ni mtoto, usiseme mimi nina madeni, usiseme mimi sijasoma, usiseme mimi nimekataliwa. Mungu anakutegemea bado. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Mungu sio mtu hata aseme uongo. Alafu anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Umo uharibifu katika ulimwengu huu, lakini kumbuka, tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alikujua kwamba utafanya kazi, utafanya biashara, utaoa na kuolewa, utasomesha watoto, utapona, maana ni ahadi yake sisi tuishi. Kumbuka, usiwe na kisingizio. Kumbuka, si wewe utashinda, utaenda kwenye hiyo kesi na kushinda. Mungu Baba atakushindia. Kumbuka, mateso, huzuni unayoiona leo ni ya kipindi tu. Nitaka kusema na wewe usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Usilie, usikate tamaa. Ni mwaka wa habari njema. Unapoamka kutamkia asubuhi yako, jiambie ya kwamba niko kwa kusudi, nitakamilisha kusudi. Sitaongea mimi, sitotatua mgogoro mimi, ila Mungu wa mbinguni atanishindia na itakuwa kwako, kwa sababu Mungu anakujua, kwa sababu Mungu alishakutakasa, kwa sababu Mungu alishakupendelea. Kuishi kwako ni kwa neema. Pokea neema ya Mungu, pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea uponyaji. Asubuhi hii unaposikia kipindi hiki, naomba neema ya Mungu iambatane na maisha yako. Naomba neema ya Mungu ikufanye uweze kujua tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alikutakasa, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, na pia Mungu hatakuacha. Asubuhi ya leo nitaka ujitamkie ya kwamba nimetakaswa, ni nabii wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mfanyabiashara mkubwa, ni mwalimu, ni mwekezaji mkubwa, ni mwanasiasa mkubwa. Jitamkie neno la baraka na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.